Nakushukuru Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa ni sera ya serikali kuboresha kilimo hapa nchini, ikizingatiwa kwamba kilimo kinatoa ajira kwa Watanzania kwa zaidi ya asilimia 80, na kilimo kimekuwa kikiwahudumia Watanzania kwa maana ya kujitosheleza kwa chakula, lakini kwa kuwa pia ni sera, serikali iliamua kuja na mikakati ya kuboresha sekta ya kilimo, ikiwa ni pamoja na kutoa majukumu kwa mawakala wa pembejeo hapa nchini ili waweze kutoa huduma hizo za pembejeo kwa wakulima wetu hapa nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawakala wa pembejeo wamefanya kazi yao kwa uadilifu mkubwa toka mwaka 2014, 2015, 2015, 2016, lakini mpaka sasa hivi mawakala hao hawajalipwa fedha zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni sera ya serikali kuwarusha mawakala ambao wamefanya kazi yao vizuri?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaanza kujibu swali la Mheshimiwa mbunge, naomba nitumie nafasi hii kwanza kutoa pole kwa Watanzania, lakini pia kwa kambi ya upinzani inayoongozwa na kiongozi wa kambi ya upinzani Mheshimiwa Aikael Freeman Mbowe kwa kifo cha kiongozi wetu wa kisiasa kutoka kambi ya upinzani kutoka chama cha Chadema Mheshimiwa Ndesamburo ambaye jana alitangulia mbele za haki. Na nitoe pole pia kwa mke na watoto wa marehemu. Nitoe pia pole kwa wabunge wenzangu kwa sababu Mheshimiwa marehemu Ndesamburo tulikuwa naye hapa ndani ya bunge. Na nitoe pole pia kwa Watanzania wote kwa sababu tumempoteza kiongozi ambaye alionyesha uwezo mkubwa wa kulitetea taifa, alionyesha uwezo mkubwa wa kusemea Watanzania kwa ujumla wake, kwamba sote kwa pamoja tumuombee marehemu mzee wetu Mzee Ndesamburo ili roho yake Mwenyezi Mungu aweze kuweka roho yake mahala pema. Na sasa nije nianze kujibu swali Mheshimiwa Devotha Minja, mbunge wa Morogoro, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba sera ya serikali, moja kati ya mambo muhimu ni kuboresha kilimo, na serikali za awamu zote zimeendelea kufanya vizuri kwenye eneo hili kwa kusisitiza kilimo, na serikali tunatambua kwa asilimia zaidi ya 80 wa Tanzania tunategemea kilimo. Hata mpango wetu wa sasa wa Tanzania ya viwanda au na uchumi wa viwanda unategemea kilimo zaidi ili kuendesha viwanda vyetu. Na nikiri kila ambacho amesema Mheshimiwa mbunge kwamba tunapata msaada sana na Watanzania ambao wanajitoa katika kuunga mkono jitihada za serikali kwa usambazaji wa pembejeo, kufanya kazi mbalimbali za kilimo na namna ambavyo wanajitahidi kuwa wavumilivu. Na nikiri kwamba kweli wanatudai. Lakini katika hili nataka niseme ukweli kwamba tulipoanza mfumo wa utoaji wa pembejeo kwa njia ya vocha na kuwatumia hawa mawakala kutupelekea pembejeo hizi kwa wakulima kule vijijini, ziko dosari kadhaa ambazo tumeziona. Moja ya dosari kubwa ambayo tumeiona ni kwamba baadhi ya mawakala wachache, si wengi, wachache, wamekuwa sio waaminifu sana, kwamba walikuwa wanashirikiana na watendaji wetu wa vijiji kule katika kuorodhesha majina ya wakulima ambao si wakulima na hawapo, kwamba wamewapa polea zile na yale madawa na kudai fedha nyingi sana ambazo hazipo, na tukajikuta tuna deni ya zaidi ya bilioni 65. Nazo kumbukumbu kwa sababu hao mawakala wote nimekutana nao, tumekaa nao hapa, tumejadili namna mzuri, lakini tuliwaambia dosari hii kwa wachache wao na kwamba tumewahakikishia serikali itawalipa. Lakini nataka tufanye jambo moja, lazima tujiridhishe, tuende kwenye vijiji Kupitia watendaji ambao ni waaminifu kufanya uhakiki wa kama kweli pembejeo hizi ziliwafika wakulima ili tuweze kujua deni halisi. Nataka nikuhakikishie, baada ya kuwa tumeanza uhakiki huo, maana tumeshafanya uhakiki awamu ya kwanza, kati ya bilioni 35 zilizotamkwa zilizoonekana kwenye orodha ya madeni ya awali, tumepata bilioni 6 tu ambazo serikali inadaiwa, lakini bado tuna bilioni 30 nyingine ambazo sasa, na kwa mujibu wa mazungumzo yangu na mawakala wote ambao walikuja hapa wiki mbili zilizopita, tumekubaliana kimsingi. Kwanza tumewasihi waendelee kuwa wavumilivu, lakini pia tumefurahi, tumeshukuru kwamba wamekuwa wavumilivu kwa kiasi hicho, lakini ni muhimu tufanye huo uhakiki ili tujue serikali hasa inadaiwa kiasi gani ili tuweze kuwalipa. Nataka nikuhakikishia kwamba kazi hiyo inaendelea na tuko kwenye hatua za mwisho na tutawalipa madeni yote. Kila aliyefanya kazi vizuri kwa uaminifu deni lake atalipwa, kwa sababu hiyo ni stahili yake, na kwa kweli wamefanya kazi nzuri ya kufikisha pembejeo kwa wakulima, na tunatambua mchango wao na sisi tutaendelea kuheshimu mchango wao. Asante sana.
Mheshimiwa Devotha Minja, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umekiri kwamba ni kweli serikali inadaiwa, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu umesema kwamba kuna dosari ambazo zimejitokeza katika uhakiki wa zoezi hilo, na toka mwaka 2014 kwenda 15, 15, 16 ni muda mrefu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali kwa nini haiwezi kuona kwamba kuna haja sasa ya kuharakisha zoezi hilo kama watu wanastahiki zao wakalipwa? Kwa maana hivi sasa ninavyozungumza ziko taarifa kwamba kuna baadhi ya mawakala hivi sasa wameuziwa nyumba zao, kuna baadhi ambao hivi sasa wanashindwa kusomesha watoto wao shule, na kuna baadhi ya mawakala ambao wamefariki kwa mshtuko baada ya kuona nyumba zao zinauzwa na mabenki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi hii kama hawa watu mmewatambua na wamefanya kazi yao kwa uadilifu, serikali kwenye hii kamati ya kuandaa mawakala ilijumuisha serikali, wakiwemo TAKUKURU, wakiwemo polisi, wakurugenzi, wakuu wa wilaya. Sioni ni kwa nini uhakiki wa namna hii na ucheleweshaji wa namna hii kwa hawa watu ambao wamefanya kazi yao kwa uadilifu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umetoa commitment kwa mawakala hao kwa siku 20.
Mheshimiwa Devotha Minja, muda wako unakwisha pale, naomba uulize swali sasa ili uweze kujibiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulitoa siku 25 kwamba zoezi hili la uhakiki leo limefanyika Tanzania nzima kwa mawakala zaidi ya 940. Ni kwa nini mpaka sasa kwa miaka hiyo toka 2014 watu hawa serikali haitaki kuwalipa haki yao ya msingi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii kujibu swala nyongeza la Mheshimiwa Devotha Minja kama ifuatavyo. Ni kweli kupitia mazungumzo yetu kwa pamoja na mawakala wote tulitoa muda ambao sisi tumejipanga kufanya uhakiki wa madeni yaliyobaki ili tuweke utaratibu wa kulipa, na tarehe hiyo imeishia jana tarehe 31. Kwa hiyo kwa sasa nasubiri taarifa kutoka halmashauri za wilaya zote zitakazokusanya kwenye ngazi ya mkoa, na mikoa itatuletea takwimu, na baada ya kupeleka Wizara ya Kilimo kisha pitia watapeleka Wizara ya Fedha na malipo hayo yatalipwa. Ni kweli kwamba baadhi ya mawakala kwa mujibu wa mazungumzo yetu walieleza adha hiyo ambayo wanaipata, lakini kupitia kauli hii wanasikia pia hata wale wadai kwamba hawa ni wale wote ambao watakuwa wana madeni sahihi baada ya kuhakikiwa ni watu wema na ndio ambao pia tunajua tunatakiwa tuwalipe. Kwa hiyo hakuna umuhimu wa kuharakisha kunyang'anya nyumba, kuacha kuwafanya vitu vingine. Ni jambo la kuona kwamba taratibu hizi tunazozitumia ni taratibu ambazo zinaleta tija kwa Watanzania, zinaleta tija kwa serikali, kwa sababu tungeweza kupoteza mabilioni ya fedha ambayo angeweza kusaidia pia kwenye miundombinu mingine, lakini sasa tumebaini kwamba hayakuwa ya ukweli. Nataka nitumie nafasi hii kutoa wito kwa watumishi wa serikali wote ambao wamehusika katika hili, ambao pia tuwabaini kwamba wao walihusika kwenye uwizi na ubadhirifu na udanganyifu huu, wote tutawachukulia hatua kali. Hiyo moja. Lakini mbili, wale wote ambao pia wameshiriki katika hili, nirudie tena kuhakikishia kwamba madeni hayo yakishathibitishwa fulani anadai kiasi fulani, tutawalipa kama Ambavyo tumekutangaza. Asante sana.